Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia katika utangulizi, tunafanya adhimisho la misa takatifu katika taasisi hii ya afya na sayansi shirikishi Tosamaganga kwa lengo la kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyotutendea katika kuifanikisha taasisi yetu hadi kutoa matunda ya wahitimu hawa ambao tunawaweka leo mikononi mwa Mungu tukimshukuru. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa niaba ya wana wa Israeli kwa mema yote aliyowakirimia pasipo mastahili yao. Anamtukuza Mungu kwa sababu aliwahurumia wana wa Israeli katika makosa yao. Na baada ya shukrani hizo na baada ya kumtukuza Mungu, anamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwashika mkono na kuwawezesha kusonga mbele katika kujenga mji mtakatifu wa Yerusalemu. Katika somo hili, ndugu zangu, tujifunze mambo matatu. Kwanza, tuwe watu wa shukrani daima kwa mema mengi ambayo tunatendewa na Mungu na hata yale tunayotendewa na wenzetu. Tuwe watu wa kushukuru. Jambo hili, ndugu zangu, ni la muhimu sana katika maisha, kwamba kuwa mtu wa shukrani inakufanya uwe mnyenyekevu na utambue nguvu ya Mungu na utambue pia nafasi ya watu wengine katika maisha yako, katika kukua kwako na katika kujiunda kwako, kwamba si kila mara tunafanikiwa, si kila mara tunafaulu kwa sababu ya uweza wetu wenyewe. Ni Mungu anayetuwezesha, lakini pia Mungu huyu anawatumia watu wengine, anawatumia watu wale ambao wanatusaidia sisi tufike pale ambapo tunakuwa tumefanikiwa kupafikia. Na kwa hiyo hata katika nafasi hii ya leo ya hawa vijana wetu, matabibu hawa, manesi na wauguzi, tunamshukuru Mungu pamoja nao, na nadhani na wao wanatambua hili kwamba wanapaswa kweli kushukuru, na ndio maana wapo hapa. Na tungeshangaa pia kwamba hawalipi umuhimu sana tukio hili la sherehe yetu ya leo hii, kwamba pengine wengine wangefikiri tu kufanya sherehe kwenye ukumbi, huko tafrija, chakula, michezo na mambo mengine, lakini wakaona kwamba wawepo hapa kwanza kukiri kuwa hatua hiyo waliofikia si kwa nguvu yao tu, kulikuwa na nguvu yao pia ndio, lakini kulikuwa na nguvu ya Mungu ambaye ndiye aliwajalia mambo mengi. Kwanza afya, sasa kuwa mzima, kuwa na afya njema. Maana kama huna afya na kama tulivyozoea kusema afya ni mtaji, si ndio? Usipokuwa na afya mambo mengine hayawezi kwenda kabisa. Ndio maana ikiwa afya yako ikiwa ina mgogoro, utashindwa kwenda darasani, utashindwa kusikiliza, utashindwa kufanya yale yanayopaswa kufanya kama wewe kwako wewe uliye mwanafunzi ambaye uko chuoni kwa ajili ya kujiunda, kwa ajili ya kupata Ili hatimaye uweze kuwa tabibu, uweze kuwa mkunga, uweze kuwa nesi. Kwa hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuwashukuru pia wengine ambao wamekuwezesha kufikia hapo, ikiwa na maana ya kuwashukuru wazazi ambao walitusaidia hapa na pale. Kwanza ndio waliotuzaa, lakini ndio waliotulea na ndio ambao wanaendelea kutusaidia katika hatua mbalimbali, iwe kutusaidia katika masuala ya fedha, ushauri na malezi endelevu ambayo wanaendelea kutoa kwetu. Kwa hivyo tunawashukuru wazazi, tunawashukuru walimu ambao wametufundisha, tunawashukuru wafadhili ambao kwa namna moja au nyingine tunaowajua na tusiowajua, maana wengine wao wanaweza kutusaidia hata tusiwasitake majina yao kujulikana, na wengine wanaweza kutusaidia hata kwa kupitia mkurugenzi wetu au kupitia jimbo letu, na hata sisi tusijue, lakini tunajua kuna watu wanao wenye mapenzi mema ambao wanatusaidia. Hao wote tunawaweka leo mikononi mwa Mungu. Wapo walio hai bado, lakini wapo wengine ambao Mwenyezi Mungu amewaita kwake. Tunawaombea nao hao, ili kwa pamoja shukrani hizi tunapozitoa ziwafikie wote kabisa waliotuwezesha. Kwa hiyo jambo la kwanza ilikuwa katika somo hili la kwanza tujifunze kuwa watu wa shukrani. La pili, tujifunze kuwa kutoa shukrani ni kumtukuza Mungu na kukiri ukuu wake. Shukrani peke yake haina maana. Shukrani yenyewe iwe na maana ya kwamba tunaposhukuru tunamtukuza Mungu, na tunamtukuza Mungu katika maana ya kwamba tunakiri uweza wake na nguvu yake, na kwamba yeye ndiye ambaye ni mwenye enzi. Kwa hiyo tunasema sifa ziwe kwake, na sisi kwa unyenyekevu tunakiri udhaifu huo na kwamba Mungu ndiye ambaye anatushika mkono na kutuwezesha. Tatu, tujifunze pia kwamba amesema Nabii Isaya baada ya kushukuru na kumtukuza Mungu, baadaye akatoa sala ya maombi. Anamuomba Mungu awashike mkono, awatie nguvu wana wa Israeli. Kwa hiyo tujifunze kwamba kushukuru ni kuomba. Unaposhukuru kwa kweli ni maombi pia ya kumuomba yule aliyekujalia fadhili hiyo uweze kujaliwa zaidi. Na kwa kweli hata kama hutaomba, hata kama unashukuru kwa msaada fulani uliopewa kwa Mungu, ukasema Ee Bwana nakushukuru kwa sababu wewe ndiye uliyeniwezesha nifanikiwe katika hili. Sala hiyo. Lakini pia ujue kwamba sala hiyo ya kushukuru pia ni ombi. Kwa sababu Mungu, ukiwa mtu wa shukrani utajaliwa zaidi. Wale wasioshukuru hawajaliwi zaidi. Hata katika miradi mbalimbali, mkurugenzi na mapadre hapa wanajua. Kwa mfano, hata tukiomba, kama tunaomba, ukiomba kwa wafadhili msaada fulani usaidiwe, wakikusaidia alafu usipoandika ripoti ya project ile na kushukuru, siku nyingine utakapowaandikia wanakukumbusha tu kwamba tumewahi kukusaidia wakati fulani pia, sio? Ndio. Umewahi kutupa ripoti na kushukuru. Nafikiri nilisahau, sijui upati mradi huo. Wakati mwingine kama wakiwa na nia njema hata wanakuuliza hilo, lakini wakati mwingine hata wakuulizi, utakuta au kama watakujibu watasema we regret. Basi celebration hiyo ni kwa sababu hukushukuru. Lakini hata katika maisha yetu tu ya kawaida, mtu unapomsaidia kitu, hata ningekuwa mimi au wewe, ukimsaidia mtu kama umempa msaada kidogo tu, kama Kwamba huyu bwana mzigo huu ni mzito mno kwake, na wewe unatembea tu una mzigo mwingine, unamwambia sikupokee mzigo, nikupokee. Unampokea mzigo ule, mnaenda umbali mrefu mrefu tu, anatua na wewe unatua mzigo ule, na pengine labda unaingiza chumbani kwake, unaona wala hata hasemi asante bwana. Sasa aisee, kwa heri bwana. Basi bwana, hata kushukuru tu. Kwa hiyo inakukatisha tamaa, sio? Sasa mtu kweli siku nyingine hata ukamwona mwacha endelee kuhangaika, bwana, hata kushukuru tu hamna. Kwa hiyo kushukuru ni kuomba, ni kushukuru ni kumtia nguvu yule kumtia moyo yule aliyekusaidia ili ufanikiwe zaidi na kuwezeshe zaidi. Kwa Mungu ni zaidi. Wala Mungu mwenyewe sio kwamba usiposhukuru kwake anapungukiwa kitu, hapungukiwi kitu, kama ambavyo itakuwa hata kwa mwingine yote aliyekusaidia. Lakini kwa kweli kutoa shukrani ni wajibu wetu. Kwa hiyo tujifunze pia kwamba kushukuru ni kuomba. Mambo matatu tumesema. La kwanza kwamba tujifunze kwa watu wa shukrani. La pili, tujifunze kwa kushukuru ni kumtukuza Mungu, na kumtukuza Mungu pia maana yake kumpa sifa na uweza wake na kukiri makuu yake. Na la tatu kwamba kushukuru ni kuomba. Ndugu zangu, Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto, tulivyosikia, anawakumbusha Wakorinto kwamba Mwenyezi Mungu mwenye upendo na huruma ndiye aliyewafanikisha katika kila jambo walilotenda. Na hapo Mtume Paulo aliandika waraka wake huu kwa Wakorinto. Na unajua Wakorinto hawa ni Wagiriki, na kwa wakati ule kama ilivyokuwa mwanzo, tunajua falsafa hizi, tunajua falsafa hawa ndio walioanza kuweka misingi ya kifalsafa ni Wagiriki. Na wakati huo Mtume Paulo anawaandikia waraka, walikuwa wana maendeleo makubwa. Mambo mengi yalikuwa yamefanyika katika miji ya Korinto, na kulikuwa na ustawi mkubwa sana wa kibiashara na hata uchumi kwa ujumla. Na wao wenyewe pia, unajua, wana falsafa walikuwa wanajiona kama ni watu ambao wameelimika, wana elimu kubwa kuliko wengine. Kwa hiyo ikawa hata mtu anapotoa hotuba fulani wanamfanyia upembuzi, ana elimu gani, na hata kumbishia bishia nini. Kwa hiyo Mtume Paulo anaandika waraka kwao na kuwakumbusha kwamba wajue kwamba kila walicho nacho, kila walichofanikiwa kukipata ni kwa sababu Mungu amewawezesha. Na anasema wajue kwamba Mungu ndiye mwezeshaji wa yote. Anawaasa kuwa mbele ya Mungu hawana kitu cha kujidai kuwa wamefanikiwa au wamekifanikisha au wamekifaulu kwa uweza wao wa kibinadamu. Mungu tu ndiye aliyewajalia mafanikio hayo yote kwa neema na nguvu zake. Basi ndugu zangu, hayo ndiyo ambayo tunawaombea vijana wetu wawe nayo. Inawezekana kabisa hata katika masomo yenu na hata mtakapoingia baadaye kwenye mitihani hiyo ya mwisho ya kuhitimu, wapo watakaofaulu, mtafaulu bila shaka kwa magredi mbalimbali. Wapo watakaopata, sijui grading yake inakwendaje kwa mitihani yenu, lakini nadhani wapo ambao wanaweza kufaulu vizuri sana, wapo wanaweza kufaulu vizuri, wapo wanaoweza kufaulu fairly. Hatuwaombei watokee watakaofeli. Isingekuwa kitu kizuri sana, lakini tunawaombea wote mfaulu. Hata fair hiyo fairly isingekuwa kitu kizuri sana, walau mfaulu Mfaulu, wote mfaulu, ndicho tunachowaombea. Sasa hata katika ufaulu huu tunaowaombea na hata ambao utajitokeza, hata matokeo yakitoka tukayatazama, ninyi daima msiwe na kitu cha kujidai. Mjue kwamba ni Mungu ambaye anawawezesha. Hata katika mitihani yenu ambayo mmekuwa mkifanya katika hizi majaribio mbalimbali, mitihani ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bila shaka mnajua ninyi wenyewe kwamba wapo ambao wanafaulu vizuri, lakini tuwe watu wanyenyekevu pia, pamoja na kuwa na uwezo. Ni kweli tunatofautiana kuweza katika ufahamu, akili. Unajua IQs ni ziko tofauti. Mmoja anaweza kuwa anasoma, anatumia nguvu kubwa sana kusoma. Mwingine sisi wote ni tumekuwa wanafunzi na tumepita shule, tunajua tokea wakati fulani Mafinga seminari tulipokuwa tunasoma, mwenzetu mmoja alikuwa na nia njema sana, yani uwezo ni mdogo, lakini anajitahidi kusoma mpaka unamuonea huruma lakini vitu havipandi. Sasa pamoja na wenzake wakajaribu mara moja kwenda, kwa sababu sasa unajua kusoma hairuhusiwi usiku. Kama ni kulala kulala, hiyo ndio nidhamu yetu ya seminari. Sijui hata ninyi hapa kama na hiyo muda wa kulala ni kulala. Usije ukaamka saa 6 ukaanza kusoma ukafikiri ni utaratibu, utakamatwa. Kwa hiyo ni mwalimu wa nidhamu alikuwa anapita usiku, anapita kwenye vyumba kuona kama kuna watu wanasoma, wamewasha taa wanasoma. Sasa kwa sababu naogopa kuwa mwalimu wa nidhamu akipita akakuona na akikukamata, adhabu ni kali. Adhabu kali, unaweza kukaa nje siku 2 siku 3 kung'oa visiki mpaka vitakapong'oka, na visiki vyenyewe ni vya milingoti, mizizi yake unaipata, unaijua vizuri inavyokamata vizuri. Sasa naamua kufanya nini? Napanda attic juu kwenye, yani seminari ile Mafinga, kwenye jengo la kwanza ukiangalia bweni juu kuna dari. Sasa kimetafutwa kingazi fulani bafuni, kwa sababu kuna katundu ka kuingilia juu. Weka kangazi, panda kule juu, na kule juu anaenda kuwasha taa. Naona hakuna taa hizi za nani, wanaenda kuwasha vibatari fulani. Wakati ule tunanunua mafuta ya taa, so wamepanda huko juu. Mwalimu anapita, kitanda hiki, huyu mseminari yuko wapi? Wako wapi? Huyu hayupo, huyu hayupo. Anaingia huko bafuni, anakuta ngazi imewekwa na inaonekana kuna watu wamepanda, na hiyo ngazi ipo pale kwa ajili ya kushukia pia. Akawaambia, halo, huko juu kuna mtu? Jamaa akakoa hapa tayari. Basi mnaposhuka muwe mshuke kwa utaratibu, kwa sababu ngazi haipo. Kaondolewa ngazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatofautiana katika uelewa, katika ufahamu. Mwingine lazima utumie nguvu mpaka unalazimika kupanda kwenye attic darini ili ukasome uweze kufaulu mtihani. Kuna wengine unatakiwa usome ili usisinzie, uweke miguu yako kwenye maji ya baridi kwenye karai ili mambo yaweze kupanda. Lakini basi tunajua taabu na shughuli za masomo zinavyokuwa, kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Lakini yote juu ya yote, yale tunayofanikiwa kuyafikia ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Na kwa hivyo tusiwe watu wa kujidai, tumshukuru Mungu daima ambaye anatuwezesha kuvuka vizingiti mbalimbali katika malezi yetu, katika masomo yetu, na kutufikisha katika hatua muhimu kama hizi za leo ambazo tunafanya pamoja shukrani pamoja na vijana wetu kumshukuru Mungu. Ndugu zangu, Injili ya leo tuliisikia na tunamshukuru Baba ametutangazia vizuri kwa kuimba vizuri, na nadhani tumeielewa vizuri, maana Mtakatifu Agustino anasema kuimba ni kusali mara mbili. Kwa hiyo Baba kwa kututangazia kwa kuimba ametutangazia Injili mara mbili, katika maana ya kwamba inafanya uelewa uwe mkubwa zaidi. Sasa jambo moja ambalo limenijia haraka, hata sikuliandika hata katika homilia yangu, lakini limenijia wakati naisikiliza Injili, kwamba leo tunafanya mahafali ya 5 kwa matabibu na mahafali ya 29 katika taasisi yetu kwa wauguzi na wakunga, sio? Sasa nikajaribu kutafakari kuona uhusiano uliopo kati ya Injili ya leo ambapo Yesu, wale wakoma walimwendea Yesu ili wapate kupona, na kwa kweli walienda kwa unyenyekevu mkubwa sana. Bila shaka walikuwa wamesikia habari za Yesu na walikuwa porini, mahali ambapo wametengwa kabisa na watu wengine. Na unajua wakati huo ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa wa kuambukiza, hakuna dawa, ugonjwa ambao hauna dawa na unaambukiza. Kwa hiyo ikawa kama mtu ana dalili za ugonjwa huo, na mtaona kwamba katika dalili zile, ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, wametoa maelekezo ya dalili za ugonjwa wa ukoma. Na sehemu nyingine ilikuwa ni hatari kwamba hata watu wengine wasio na ugonjwa huu waliweza kufikiriwa kwamba wameugua ugonjwa huu. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu hicho utakuta kwamba imeelezwa kwa kama mtu ataonekana katika ngozi yake ana vipele au kuna mahali ambapo panaonesha kama pana aina ya ukurutu au dalili fulani zinazoonyesha kama inaweza kuwa kama ukoma huu. Na wale waliokuwa wanathibitisha kwamba huyu ana ukoma walikuwa ni nani? Makuhani. Kwa hiyo makuhani walikuwa kama waganga pia wakati. Sijui kama walikuwa na utaalamu mkubwa wa mambo haya, lakini ilikuwa wanaangalia. Wakimwona mtu, wewe si ukoma huu? Kwa sababu unajua kitakachofuata. Kama wakikuhisia kuwa ni ukoma, unatengwa na jamii. Unatengwa. Na kutengwa kwenyewe, mtakaa katika eneo ambalo wote ninyi tu wagonjwa ndio mtakaa huko. Na huko wale wanao wahudumia, maana sasa mmekaa huko wote ni wakoma porini. Sasa mnahitaji kula chakula, na atakayewapikia chakula wao wenyewe huko porini hawawezi kupika chakula na hawawezi kujihudumia, lazima wasaidiwe na ndugu zao. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya, wanaandaa chakula, wanapeleka chakula huko msituni. Kuna mahali fulani ambapo inaonekana basi walikuwa wameamua tuweke hapo chakula, halafu wanawaita, wanaweka pale chakula, halafu wanaita, nyeo tubisi chakula mtake mlie, halafu wanakimbia ili wasikutane na hao wagonjwa. Halafu wagonjwa wenyewe wengine walipaswa kufungiwa kengele kwenye miguu, sindapahakale. Kwa hiyo huko watu wasikie tangu wakiwa mbali kwamba jamani, hapa ni hatari, wanakuja watu ambao ni wagonjwa, kwa hiyo tukimbie. Unaweza kupata picha ya jinsi ugonjwa wa ukoma ulivyokuwa hatari na ulivyokuwa unawatenga watu Hali gani kisaikolojia? Ni jambo la kutisha. Sasa Injili inatuelekeza kabisa hata namna ambavyo wale wakoma waliomba. Walikuwa mbali, wakasema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Wanasema uturehemu, hawasemi utuponye. Uturehemu. Hawakoma. Sasa ndugu zangu, nasema mimi nimejaribu kuunganisha ninyi wa matabibu, wauguzi na wakunga, kwamba ninyi mna nafasi ya Kristo, nafasi ya Yesu. Ninyi ni mikono, ninyi ni miguu, ninyi ni viungo vya Yesu katika kuwaponya watu katika jamii. Hawa wakoma ambao walimwendea Yesu na kuomba rehema kwa kweli, na baadaye Yesu anawaambia mwende mkajionyeshe kwa makuhani. Tutaona pia hata hiyo maana yake hasa nini. Unaona kwamba watu wale wenye ukoma, wagonjwa wale walimkimbilia Yesu. Kwa hivyo na ninyi mchukue nafasi hiyo ya Kristo, muwe watu wenye rehema, muwahurumie wagonjwa. Hiyo tu, muwahurumie wagonjwa. Najua kwamba utabibu, ukunga, unesi, ukunga ni kazi, na sasa hivi ajira zimekuwa kidogo ngumu, tunahangaika kuzipata ajira, lakini pamoja na kuwa kazi, kwenu ninyi iwe ni wito. Mwe na wito wa utabibu, mwe na wito wa uuguzi, mwe na wito wa ukunga. Mfanye kazi kwa kupenda huduma hiyo, kwa sababu ni njema, sio kazi ndogo, wala sio kazi ambayo mtasema basi unafanya tu kwa sababu mradi upate mshahara. Mjue kwamba mna nafasi kubwa kweli kweli katika jamii ya kumleta Kristo kwa wengine. Mwahudumieni wagonjwa kwa upendo. Huduma zenu ziwe bora na za kupendeza na za kuvutia watu. Nilikuwa naangalia kichekesho kimoja. Kuna daktari mmoja, daktari sasa ni tabibu nadhani huyo, ni alikuwa kama kibonzo fulani. Mama amempeleka mtoto ili amtibu. Na unajua watoto wana saikolojia, kama waishapelekwa mara moja wakachomwa sindano na nurse au na tabibu mmoja. Sasa matabibu si unavaa mavazi meupe hayo, anawajua mtoto, anawajua, anamfahamu sana mtu aliyemchoma. Kwa hiyo akipelekwa mara ya pili, mtoto anaanza kulia hata kabla ya sindano, hata kama kuna dawa tu ya kidonge tu. Hataki daktari amkaribie, kwa sababu anajua hapa kinachofuata hapa ni ile sindano iliuma sana siku ile. Sasa daktari mmoja amegundua mtindo wa namna ya kuwachoma watoto sindano. Anamshika mtoto, anaanza kwanza kumchezea, anamchezea, alafu anacheza mchezo tu wa kawaida, basi katoto kanacheka basi. Yeye wakati katoto kanaendelea kuwa kametengeneza urafiki naye, ana sindano ishatayarishwa huko, alafu nyui. Wakati fulani mtu anakuja, ninyi madaktari kwa kweli mimi nastaajabia. Anakuja daktari mgonjwa kwako daktari au nesi unayemdress mgonjwa kidonda, mgonjwa ameumia sana. Nadhani Baba Benji anajua, ndio mnajua majeruhi maana mtu anakuja mguu hivi. Sasa unavyompokea mgonjwa, Anza kushtuka wewe, yeye atashtuka zaidi. Sasa hey, I see. Hapa sijui kama kuna kupona hapa. Bila shaka hata yeye mwenyewe sasa, yaani sasa anashtuka. Unajua mwingine anaweza kufa tu na kwa sababu umemshtua. Wewe umpe faraja na unajua, nafikiri najua mnafanya, lakini kama hatufanyi tufanye, kwa sababu mgonjwa ni wewe, anahitaji matumaini. Mtu huyo amekuja kwako ana shida, mpokee vizuri kwa upendo, kwa furaha, na umpe matumaini pia, mpe tabasamu. Mwingine amekasirika, yeye mwenyewe amekasirika, mimi naumwa na yeye sasa, hata walau aonje kama hapa sasa pana matumaini zaidi kuliko shida aliyonayo. Aonje kabisa kwamba wewe unamuondolea ile tabu. Na ndivyo walivyofanya wale wa wakoma, walimwendea Yesu, wamemkimbia akasema, yeye Yesu Bwana uturehemu. Na Yesu anamwambia mwende mkajionyeshe kwa makuhani. Naona sasa hapo na tunaona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ana waponya wale wakoma, sio tu kwa kuwaponya pale pale, yaani anawapa kazi, anawapa kazi. Na hii ndugu zangu itufundishe kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia wema na upendo wake katika maisha yetu, lakini anataka tufanye nini? Tushughulike. Yaani neema za Mungu haziji tu hivi hivi tu. Mtu mmoja anakuja anamwendea padre, anasema, mwanafunzi mmoja, baba, naomba uniombee katika misa ili niweze kufaulu mtihani. Au mzazi anaenda, naomba muombee mwanangu mtihani huu afaulu. Mtoto mwenyewe anasoma shule, ametoroka shule, ameenda sijui wapi huko, muda wa kusoma darasani hashiriki. Anategemea tutafanya muujiza wa namna hiyo? Mungu atafanya muujiza wa namna hiyo? Huu muujiza wa aina hiyo haufanyiki, na Mungu hatafanyi muujiza wa namna hiyo. Yesu anasema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Lazima kwenda. Kama wale wakoma hawakwenda, wasingeenda, nadhani wangepona? Mtaponaje? Mimi na kidada. Nenda kajionyeshe kwa makuhani. Maanake you have to do something. Mungu anakupa kazi, fanya. Kwa hiyo hata nyie mmekuja tangu mwaka wa kwanza mmesoma, ndio hiyo kwenda. You need to. Unataka kufaulu mtihani hapo mwishoni hapo, lakini lazima uipite kwenye mchakato wa kufikia mafanikio, ufikie katika kilele cha mafanikio kwa kufanya kazi ambayo Mungu amekujalia. Mungu ametupa akili, Mungu ametupa afya. Hizo ndio tunazoomba kwa Mungu. Mungu atujalie afya, aendelee kutuweka na mazingira, lakini yale yanayotakiwa sisi tufanye, tunatakiwa tufanye ili tuweze kufanikiwa. Na ndio jambo la msingi sana, lazima tuende na tukitii. Kwa hiyo lazima tuwe watii kwa maagizo ya Mungu. Na tumesikia walipokuwa wanakwenda njiani, huko njiani wakapona. Sasa baada ya kupona, waliorudi kushukuru walikuwa wangapi? Aliyerudi ni mmoja tu. Walioponywa walikuwa 10. Sasa Yesu anauliza baada ya huyu mmoja, tena ni Msamaria, mgeni, mgenzi, mtu ambaye wala si Myahudi. Yesu anashangaa, hivi hawakuponywa wote 10 10? Wale kenda, yani Tisa wale wako wapi? Hakuna aliyerudi kumpa Mungu utukufu. Unaona, linakuja lile wazo la kumpa Mungu utukufu. Kumpa Mungu utukufu maana kukiri kwamba tumepona sio kwa nguvu zetu, Mungu ndiye aliyetuponya na tumshukuru. Amerudi tu mgeni tu, Msamaria huyu. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili litukumbushe hata sisi katika maisha yetu. Mara ngapi tunatendewa wema na fadhili za Mungu lakini hatushukuru. Tujiulize sisi, katika wale makundi hayo mawili, kundi moja la huyu Msamaria na la pili la wale kenda ambao hawakurudi kushukuru, sisi tuko wapi? Tupo na Msamaria yule aliyerudi kumshukuru Mungu, aliyerudi kumshukuru Kristo, au tupo kundi lile la wale kenda ambao walilala mbele, waliingia mitini baada ya kuponywa? Tutafakari. Lakini yamkini tunaangukia kundi la wale kenda katika nafasi mbalimbali, si ndio jamani? Tujiulize tu hata leo kwa mfano, hivi ni nani leo alipoamka amesali sala ya asubuhi tu? Siku mpya inaanza, ni mwabudu Mungu kwanza, Mungu wangu, baba yangu. Nani aliyesali leo? Wapo, sihitaji nikutambue. Ingia ndani ya moyo wako. Yule ambaye hakusali ameingia kwenye kundi la wale kenda ambao hawakumpa Mungu utukufu. Umeamka salama, unashinda kusema asante Mungu. Maana ingewezekana kwamba usiamke, sio? Hivi umewahi kutafakari ndugu yangu, kulala, yani the mystery of sleeping. Umewahi kutafakari? Mimi ninao, yani mara hivi, halafu kwa nini tunalala? Imefika muda alafu mtu anataka kupigia simu, bwana usinipigie simu sasa mimi nalala. Hapo sasa unakuwa wengine wanakoroma zaidi. Halafu unaamka, na wakati ulipolala una ndoto mbalimbali, sio? Kuna ndoto nyingine za ajabu ajabu. Ndoto nyingine unaona sijui ni kama unaporomoka kutoka kwenye maporomoko fulani. Sasa halafu baadaye unaamka. Sasa ulipolala ulionaje? Yaani kule kulala kule na ndoto zile na nini na nini. Mimi nikafikiri mara moja kuhusu hiyo the mystery of sleeping. Nikafikiri mimi nadhani Mungu anataka kutufundisha kwamba sisi binadamu pamoja na shughuli nyingi tunazofanya, lakini kuna wakati tutafanya nini? Kuna wakati tutalala, tutapumzika. Yaani ni yeye tu anayefanya kazi wakati ule. Na kwa kweli ukilala usingizi, kinachofanya kazi ni nini? Viungo vyako sawa, labda kama utanyanyua mkono hivi utajikuna, lakini ukilala usingizi, what is working there? Nyie si matabibu wanasayansi, kitu gani kinachofanya kazi huko ulala? Nini? The brain. Only the brain is working. Sio? Ubongo ulali. Kama kuna wakati tunakuwa watakatifu na wakati tukilala. Basi. Wakati mwingine huu Kwa hivyo labda Mungu alitaka tulale tuwe watakatifu walau kwa kitambo. Na Mungu anatunyenyekesha kwa namna hiyo ili tuweze kutambua nguvu na uwezo wake. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapotambua wema na upendo wa Mungu ambao anatujalia, daima tujue nguvu yake inayofanya kazi ndani yetu, na sisi tupokee kwa upendo yale ambayo ametujalia. Wanangu wapendwa, ambao ninyi leo tunawaweka mikononi mwa Mungu tukiwashukuru, tukimshukuru pamoja nanyi Mwenyezi Mungu aliyewawezesha katika haya yote. Mjue kwamba kwa miaka hii mliokaa katika taasisi hii na mnafikia kuhitimu na baadaye mtahitimu, mlio wengi bila shaka mtaondoka, wengine hata mkarudi hapa, lakini mjue kwamba mnalo deni, na deni lenyewe ni kurudi kama yule Msamaria alivyorudi kwa Kristo na kumshukuru Mungu. Hilo tu. Mkaieneze sifa ya taasisi yetu kokote mtakapokuwa. Watu wajue mlisoma hapa, mlilelewa katika taasisi ambayo inaongozwa na jimbo, ni mali ya jimbo na ni taasisi ya kidini, na mlipata malezi. Watu waone hilo, lionekane kabisa hilo. Na katika deni hilo mtapaswa sasa kudhihirisha upendo ambao Mungu aliwajalia sasa kwa muwe na upendo kwa Mungu yule aliyewajalia, na upendo kwa jirani, upendo kwa watu. Na katika kufanya hayo ndio hayo, kuwahudumia wagonjwa kwa upendo, kwa wema. Na ninyi wenyewe muipende professional yenu, muipende hiyo nani yenu, si professional kwa nani kwa Kiswahili tungesemaje? Yaani mpende taaluma. Safi kabisa, taaluma yenu muipende hiyo taaluma. Isiwe kama mtu ambaye anakwenda kama amelazimishwa. Muipende taaluma yenu kwamba umeamua kuwa tabibu, umeamua kuwa nesi na mkunga, basi hebu ufanye vema. Kwa namna pekee nyie wakunga, sema neno kidogo kuhusu wakunga. Kuna kitu kimoja ambacho kilinishtua kidogo, lakini nadhani kwenu ninyi kitu hakipo, lakini mara moja nilipokuwa Usokami, paroko msaidizi pale, tuko na Baba Vincent, nikawa mama moja mjamzito, tukalazimika kumkimbiza hospitali ya Mafinga. Basi tumekwenda na mikuruzo, fika pale kwenye wodi ya kina mama kule, kageuza gani, kageuza gani, inaenda hivi kusudi, alikuwepo manesi fulani wakunga wawili. Nikamwambia nimemleta mama mjamzito. Mama yule kweli alikuwa analalamika, analia kweli. Sasa wenzangu niliona hawana huruma. Yaani mimi nilikuwa na huruma na sema baba, wewe unadekeza dekeza, mwacha ashuke mwenyewe, ashuke mwenyewe, hataki kuleta kitanda. Sijui ninyi wa manesi, labda ni namna ya kuwasaidia wakina mama wafanye mazoezi. Kweli? Sijui kama kwa kweli kwa stage ile ilitakiwa ya mazoezi yale mama yule asingefanya jamani. Nafikiri mimi ningefikiri cha kwanza ambacho angefanya, wala wangekuja kumwangalia mama yule. Hapo kule umesema ashuke mwenyewe. Nyie mama muwe na huruma kidogo jamani. Sasa mazoezi sawa, kuna wakati wa mazoezi na kuna wakati mwingine sasa ni wakati wa shughuli. Si wakati wote wa mazoezi. Kwa hivi tuwe na huruma kwa na kina mama, mna nyie wakunga, nafasi yenu ni kubwa kweli kweli. Ni kweli kwamba tunatakiwa wakati fulani, lakini katika tujue kabisa kwamba nafasi hiyo ya wakunga ni ya pekee kwa kweli. Mimi huwa nastaajabia tu jinsi mlivyojaliwa na Mungu, lakini jinsi mnavyo Kusaidia. Yaani mna associate kazi ya Mungu katika kumleta binadamu duniani. Sio kazi ndogo. Sasa ukizembea unaweza kusababisha shida, na nyinyi mnajua cases zinatokea mara nyingi, ukichelewesha au nini na nini, mtoto pengine anapata shida hivyo, alafu baadaye anafariki kwa sababu labda hatukuwa waangalifu katika kumhudumia. Kwa hiyo tutoe hiyo huduma pamoja na mengine yote ambayo tunayafanya, lakini basi iwe kweli kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu